Naam, karibu tena zaidi kwenye sehemu ya Pitapita za kwangu, na nikafika katika maeneo kadha wa kadha, na niruhusu nianzie eneo la Naivasha mjini. Naivasha mjini, ambapo siku ile Naivasha, kipusa mmoja aliyezuru eneo hili na mumewe alikataa kurejea nyumbani baada ya jamaa kufupisha siku za fungate, na inadaiwa kwamba jamaa huyo alimwarifu kipusa kwamba ajiandae kurejea nyumbani kwani alikuwa amepata dharura fulani. Na duru zinasema kwamba kidosho huyo alimwangalia jamaa kwa dharau, mikono kiunoni. Tunafaa kumaliza siku 5 huku. Unajua fungate ni ile honeymoon. Walikuwa wameenda honeymoon na walikuwa wameagree kuanzia mwanzo kwamba wataka huko 5 days. Lakini jamaa akafika mahali akamwambia mpenzi wake, hapana. Nimepata jambo la dharura, kwa hivyo inabidi tukamilishe nini yetu. Msichana akamwambia, ni 5 days, sitoki. So sijui jamaa alikuwa ameitwa kazini. Unajua kuna kazi zingine, my friend, unafanya kazi za dharura, nakwambia inabidi wakati mwingine ukitokea jambo, labda wewe ni daktari, labda wewe ni mtangazaji, kuna mambo yametokea dharura, lazima muende haya, labda wewe ni afisa wa usalama. Haya, hao ni watu ambao bora umepatikana kwa simu, kazi ni kazi, au sio? Ilifanyika wapi? Kule Naivasha mjini. Akiwa wewe huyu ndugu utafanyaje? Akiwa huyu mwenye huyu dada utadu? Alifanya vizuri. Dada alikataa, akamwambia hapana, lazima, hata pasta wako na wangu wanajua hivyo, huku sitoki. Kipusa alisema sitoki, sitoki ngo. Hey. Ai. Aya, semi kitu, jamaa alijua ajui. Naam. Na vile vile pia nikafika eneo la Mtwapa mjini. Mtwapa mjini kuna mwanadada mmoja anayeishi kwenye ploti moja katika mji huu alishangaza wapangaji kwa kumfokea landlord wake alipomdai kodi ya nyumba na kumtaka akaitishe mwanawe. Inasemekana kwamba mzee huyo alienda katika chumba cha mwanadada huyo na kumtaka alipe kodi, la sivyo ahame. Alidai demu huyo hakuwa amelipa kodi kwa miezi 6. Anasema miezi 6 hujalipa. Hata hivyo mwanadada huyo alimshtua alipomfokea landlord akidai alikuwa kimada wa mwana wa mzee huyo na haufai kunitisha. Kumbe ni mpenzi wa son to this landlord. Kwa hivyo ni daughter in law. Okay. Ni ukweli si ukweli? Ama alikuwa na njama tu ya kutolipa kodi. Kwa hivyo unamfokea baba mkwe, baba mmeo. Aya, semi kitu. Yalifanyika wapi? Kule Mtwapa. Na nikitoka kule, mpendwa msikilizaji, nikafika eneo la Tharaka, Kirundi kule Tharaka, ambapo si mke wa mganga maarufu wa eneo hili alifunga virago na kuacha mumewe akisema alikuwa amechoka na tabia. Yaani wewe unaolewa kwa mtu ukijua ni mganga, alafu ndio huyu bado sasa umefika mahali tabia zake zimekuzidi unatoroka. Sasa si ungekaa tu, ulioa ukijua ni mganga, my friend. Haya, usifungie nia na wasioamini. Kwa hivyo ukifika mahali unaamini, tafuta wenye imani kama yako, la sivyo sasa huyu alitoroka ndoa. Haya, napomalizia katika eneo la Nahari kule Meru, kuna kipusa wa hapa aliwanyima wenzake viti na kuwatimua walipomtembelea akidai walimharibia uhusiano wake na jamaa fulani mtaani. Aliwafokea vikali kuwataka warudi kwao, staki umbea wenu. Yaani unajua ni marafiki ambao walieneza eneza habari mpaka huyu rafiki yao na mpenzi wake wakakosana. Na walipokosana akasema ni umbea yenu ndimefanya nimeachwa. Kwa hivyo fanyeni hivi, sitaki kuwaona hapa. Akafunganyisha virago waishie. Kanyageni kubwa kubwa, endeni kodini. Ai, marafiki wanaweza kukaribia ama wakakujengea. Semi kitu. Ni katika Pitapita za kwangu, mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Wasema kuishi kwingi kuona mengi na kutembea kwingi kuona mengi zaidi. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share. Na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati tunapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.